Mzee Rashid Chilo, jana tumeona mkutano mkubwa ukiendeshwa pale Diamond Jubilee Upanga, lakini pia mwendeshaji mkuu akiwa ni mwenyekiti wa Simba Sport Club ambaye ni Murtaza Mangungu. Wewe unapenda kumuita Matumbi kwa sababu ni ndugu yako, kwa sababu ni rafiki yako, kwa sababu unamuweza zaidi. Lakini ule mkutano umejenga taswira tofauti kwa wanasimba. Labda kwa upande wako wewe unahisi kitu gani ambacho kilichoiangusha mpaka ule mkutano wana Simba waliokuwa na madukuduku yao hawajayafikisha sehemu husika, hatimaye wanatoka huku wakiwa wanalalamika katika vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na uendeshwaji wa ule mkutano?
Mkutano ule kwanza naweza nikasema kwamba kwanza umeitishwa kiuni. Mimi sikuenda kwenye mkutano.
Umeitishwa kihuni.
Umeitishwa kiuni. Mimi sikuenda kwenye mkutano. Sikuenda kwenye mkutano, umeitishwa kiuni. Kwa nini nasema umeitishwa kiuni? Umeitishwa kiuni kwa sababu kila mtu alikuwa anataka kutengeneza hoja yake. Mangungu kama Mangungu, hoja yake alikuwa hoja zile anazikandamiza. Kwa sababu tayari keshajua kwamba yeye ndani kuwa kiongozi katika klabu ya Simba watu hawamhitaji, anaomba ajiuzuru. Na mimi kama vile nasema hivi, kama Mangungu atakuwa ananifahamu, ananijua, tumeendesha klabu ya Simba, tulikuwa tunashauriana, tunapeana majukumu, bana nataka hiki ili timu ishinde. Mimi nilikuwa namshauri ndugu yangu Mangungu, mimi Rashid Mohamed, ambao yule ambaye alinikabidhi wataalamu kutoka Malawi, naomba kama Simba imemshinda awaachie wenyewe Simba yao, awaachie Simba yao, la awaite wazee kina mzee Mtonga wapo, mimi Rashid Kinze Kilomoni yupo, mzee Rashid Chilo yupo, tukae chini.
Kama Simba imemshinda Mzee Kilomoni, Mzee Rashid Chilo,
Nadhani anajua hilo, baadhi ya wazee tupokaa, mzee Mtonga na kina Kilomoni ndio walinipendekeza mimi kunipa timu. Mimi sikujipendekeza mwenyewe wala dalali ya kusema kwamba anatukabidhi timu.
hujaomba nafasi.
Na sijaomba nafasi. Na dalali anajua hilo. Mimi sikuomba nafasi katika klabu ya Simba kwamba tunakupa wataalamu uwe nao waendeshe Simba. Walipiga kula kunipigia simu mimi, kunipigia kula mimi. Na nikagonga meza mbele ya viongozi kwamba nitaibeba Simba na Simba itachukua ushindi katika uwanja wa Taifa.
Na tangu ukiwa kiongozi katika hilo baraza la wazee haujafungwa.
Na sijafungwa mechi na sijafungwa na mechi na mtu yoyote.
Na mtani wako. Mtani wako pia hajawahi kuvimba mbele yako.
Kwanza hajanifunga kwanza kila bingwa peke yake kwanza. Wote nimemfunga Mwarabu, nimemfunga Saula, nimemfunga nani ndani ya uwanja wa Taifa, nimechukua ushindi. Lakini nipoona baba ndani ya Simba kuna babaishaji, hasa ndugu yangu Mangungu, ushaurike. Namwambia nataka hiki, nataka tufanye hivi, nikaona mwenzangu ananipiga chenga. Nilimpigia mtedalali, akaniambia bwana umebeba mzigo wa Msomali, acha nena Mangungu. Mimi nimekaa chini pembeni na waangalia Simba.
Mzee Dalali alikuwa hiyo siri anaijua kwamba bwana ndugu yangu anabeba mzigo mkubwa.
Dalali alikuwa anajua kwa sababu mimi siwezi nikafanya jambo nikaongea na Mangungu bila kumpigia mzee Dalali, kwa sababu Dalali alikuwa ni naye karibu sana toka zamani, na ndio alikuwa anashauriana na mimi, na hata hawa kuwatoa hapa Tanzania kurudisha kwao ni ushauri uliotoka kwa mzee wangu Hassan Dalali. Mimi nikaamua niwasafirishe. Hata hivyo wametoka wale watu, bado wana deni, wanaidai klabu ya Simba, maana wanamdai Mangungu kutokana hao wataalamu bado wanaidai klabu, bado wanaidai Simba.
Au wataalamu. Kumbe wataalamu bado wanaidai Simba. Wanamdai mwenyekiti.
Na sio huyo tu, wapo wataalamu chungu mzima klabu ya Simba inadaiwa kutokana na ubabaishaji uliopo katika klabu ya Simba. Mimi nimkaa pembeni. Fitina imetengenezwa hapa. Fitina imetengenezwa hapa. Kuna baadhi ya watu waliona kwamba mimi nachukua pesa kwa wataalamu, najenga nyumba, na sijui napiga bati, nafanya nini, zile pesa za klabu ya Simba. Mimi nilikuwa klabu ya Simba nalipa posho. Nilipa posho tu klabu ya Simba.
Ilikuwa posho na kulipa
70,000.
70,000 kwa siku.
70,000. Wale wataalamu walikuwa wanalipia wenyewe Simba gesi, kula gharama ya Simba wenyewe Simba, kuwatoa hapa kwa Mbagala kuwapeleka uwanja wa Taifa alikuwa analipa Simba. Lakini mimi nilijitoa mwanga, hata kama 70,000 ilikuwa ndogo kwa kazi ninayofanya klabu ya Simba. Lakini kwa sababu nilikuwa na mapenzi na iko ndani ya Simba, nimeweka mbele kuliko maslahi, nikawa naibeba Simba.
Mapenzi umeweka mbele kuliko maslahi.
Sasa hivi hakuna anayebeba Simba, wako katika maslahi kuliko kuiangalia Simba.
Wapo katika maslahi kuliko kuiangalia.
Kuliko kuiangalia Simba.
Kikubwa ambacho unasema kabisa kwamba nilifanyia Simba hiki, hiki ni kikubwa kabisa, kama hawana shukrani na hichi basi mimi sina radhi na Simba. Labda kitu gani?
Unajua kuna mechi moja tunacheza na Waarabu, Miquissone anafunga goli moja.
Miquissone.
Miquissone, Konde Boy. Ile mechi ilikuwa ngumu. Mpaka half time bado hatujapata goli. Alinipigia simu Mangungu akiwa juu, mimi niko chini na wataalamu.
Akaniuliza bana, mpaka sasa hivi after.
Kamati yako wewe iko chini hapo.
Kamati yangu iko chini. Kamati yangu iko chini. Mabonso wa Simba wote wanajua. Mabonso wa Simba wananijua mimi nani.
Na wanajua shughuli yako.
Wananijua mimi nani, shughuli yangu ikoje?
Nani? Hassan Dalali. Bwana wewe bwana, simu zako mara kapiga mzee Dalali mara.
Hapana. Sasa wananijua mimi nani?
Ndio.
Waliniuliza mpaka sasa hivi half time vipi, nirudi kwa wataalamu wangu, bana vipi Simba mpaka sasa hivi goli moja. Nilijitosa, kuna kitu nilichukua. Wanatoka vyumbani, wanaingia, kuna kitu nilikimwaga, haijachukua na nusu saa inapatikana goli. Ni historia ambayo sasa hivi siwezi nikaisahau mpaka naingia kaburini, kwa sababu nilifanya kazi kubwa sana.
Kumbe ile ilikuwa ni wewe.
Nilikuwa ni mimi yeye, Misri anapata goli moja. Na ndio likawa hilo, Mangungu anatoka nje alinibeba.
No.
Nje ya geti alinibeba akasema wewe mtu hatari sana Sheikh Rashid.
Akakubeba. Mzee Rashid, hiyo vita hatari sana.
Ni historia kubwa sana. Lakini toka pale mimi hiyo nimetoa mwanga.
Hiyo ni kujitoa mwanga wewe. Ndio.
Ile ni historia niliyofanyia mimi klabu ya Simba. Asiponikumbuka Mangungu mimi basi nashindwa kumuelewa. Na ninamuomba ndugu yangu Mangungu huko aliko. Huko aliko kama ananisikia, mimi Rashid nipo. Wale ambao alinikabidhi wataalamu kutoka Malawi bado nipo. Lakini sipo katika mambo yao. Mimi nimejiweka pembeni sababu nimeona fitina zinazotengenezwa na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba, akiwepo yeye mwenyewe na watu wengine. Mimi nimewachia Simba yao na haitofanya vizuri. Kwa sababu gani? Kuna wale watu walinipa siri ambayo sijamwambia Mangungu wala sijamwambia Dalali. Wale watu walichukia sisi tunaondoka Malawi kutokana na dhuluma aliyofanya Mangungu. Timu ya Simba haitafanya vizuri.
Tunaondoka tunawadai Simba.
Tunaidai Simba wale watu.
Na tangu aongee kauli hiyo Simba haijanyanyua kwako.
Haijanyonywa hapa.
Haijawahi kuchukua kombe lolote.
Haijachukua kombe. Hata wale watu walikuwa wanajua bwana.
Malawi.
Malawi na Mangungu anajua, kama atanisikiliza anajua hilo. Na kama ataniona ananiona hivyo.
Ndio.
Walikuwa hapa kwa mbingu wote walikuwa wanajua, wanaona, anakuja hapa. Na nilikuwa nahakikishia kwamba naenda Taifa mechi saa 1 naenda shinda nachukua ushindi. Yaani hakuna aliyechomoka hapa.
Ukisema hii mechi ya ushindi ya ushindi.
Nisha mechi ya ushindi kwa sababu nilikuwa nimetoa mwanga. Nahangaika mambo mazito. Wengine mwandishi wa habari sio nikakwambia. Ni asili.
Mzee Rashid, kuna mechi yoyote ambayo walikuwa wamekaidi, kwa maana ulikuwa unawaambia kwamba hii mechi naomba tufanye hichi, kama hamtotaka kufanya hichi basi mechi tunapoteza, na wakapoteza, mwisho wa siku wakaja kukuangukia?
Katika mechi nilizokabidhiwa mimi, kwa sababu Mangungu alikuwa ananiamini. Nikimwambia nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, anatoa. Lakini kuna mechi moja na ilikuwa ni ngumu kwangu, hata tulishinda, nilifanya kazi kubwa. Baada ya kwenda kuomba choo hiko nilienda kuomba keko na wataalamu wangu kwamba kile choo kuna majina ya wale timu. Nilikuwa nimeomba Mangungu akanirudishia majina. Na hii ni mechi ya kihistoria. Sikumbuki tulikuwa tunacheza na nani kabla ya kucheza na Waarabu. Nikaenda kuchukua majina, tulishinda ile mechi goli 2-1. Na ndio historia, nilifanya kazi kubwa sana ile mechi. Kwa sababu mpaka usiku mimi niko saa 6 usiku niko uwanja wa Taifa mpaka saa 7 mpaka saa 8.
Wakati huo mechi inachezwa lini? Kesho.
Mechi nitacheza kesho mpaka saa 8 niko katika uwanja wa Taifa. Saa 8 usiku. Nimetoka mimi uwanja wa Taifa saa 12 alfajiri narudi nyumbani kulala. Mpaka mke wangu akaniambia swala la mpira na ndoa unataka nini? Nikamwambia mimi nataka mpira kuliko ndoa. Kwa sababu nilikuwa na mapenzi ndani ya damu yangu.
Mpira na ndoa, ulianza na mpira kwa.
Nilianza na mpira kwa sababu Simba ipo katika damu mimi.
Alafu mpira wenyewe ni Simba.
Unaona hii Simba? Mimi nasema huyu mzee Dalali, Mungu amjalie tu.
Na mzee Dalali akasema leo anarudi tena kwenye kiti chake
Mimi mtu wa kwanza kumbeba Dalali kwa sababu madalali niko Mburahati, National Housing Mburahati, katika tawi la Lion Sports Club. Mzee Dalali nadhani kama ataniona ananisikia. Lion Sports Club National Housing Mburahati. Tumefanya mambo mengi sana mazito, makubwa. Makubwa. Mzee Dalali alikuwa analala makaburini kwa sababu ya Simba.
kwa ajili ya Simba.
Kwa ajili ya Simba. Mangungu hawezi kulala makaburini kwa ajili ya Simba.
Tuweke nukta hapo. Mangungu hawezi kulala makaburini kwa ajili ya Simba. Ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Na ni mzee Rashidi Chilo ambaye ana mambo mengi sana kuhusiana na Simba Sport Club. Ni mfia timu huyu, kafanya mambo mengi, kawafanyia Simba mambo mengi sana. Mimi naitwa Mpinga Shari na hii ni HOTBIZ.